Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Mambo si mambo, mtazamaji, unaambiwa Haruna Niyonzima atua India kupasuliwa mguu. Kiungo wa Simba Haruna Niyonzima ameshatua nchini India kwa ajili ya kufanyiwa upasuaji mdogo kwenye mguu wake unaomsumbua na kufanya asionekane uwanjani siku za karibuni kutokana na kuumizwa na jeraha hilo. Siku kadhaa zilizopita, ofisa habari wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara alisema Niyonzima atasafiri kwenda India kwa ajili ya kufanyiwa upasuaji mdogo kwenye mguu wake kutokana na maumivu yanayoendelea kumsumbua, ambapo alisema hatachukua zaidi ya wiki mbili atakuwa amerejea uwanjani kwa sababu ni upasuaji mdogo tu. Niyonzima ambaye alisajiliwa na Simba baada ya kumaliza mkataba wake na Yanga Africa amethibitisha kuwa yupo India na anatarajiwa kuanza matibabu muda wowote kuanzia sasa. Niyonzima aliondoka nchini Tanzania Jumanne ya Februari 20 mwaka huu kwa usafiri wa ndege ya Emirates kupitia Dubai kabla ya kuelekea nchini India. Ikumbuke kuwa Niyonzima hajaonekana uwanjani katika mechi kadhaa kwa takriban miezi mitatu sasa. Imekuwa ikielezwa kuwa ni kutokana na majeruhi aliyokuwa nayo. Hadi kufikia hapo ni ukomo kwa siku ya leo, mtazamaji. Kama kutakuwa kuna taarifa nyingine zozote za kimichezo, kitaifa na kimataifa, tutakuletea kwa wakati muafaka kabisa. Lakini nikukumbushe, usisahau kutembelea tovuti yetu ambayo ni shutikali.co.tz, mitandao ya kijamii Facebook na Twitter tunatumia Shutikali, Instagram shutikali_tz, na usisahau basi kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Shutikali TV. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Domina Kinyaia.
Tafadhali endelea kulike, kushare na kucomment katika video zetu, bila kusahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Shutikali TV ili usipitwe na taarifa motomoto za kimichezo.